Mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana ungane na mimi. Naitwa Doreen, yes, na leo nimekuandalia things you are doing wrong, yani mambo unayofanya vibaya, lakini hatufahamu kama tunafanya vibaya. Nisikilize kwa makini, lakini kabla ya yote go and subscribe our channel, lakini pia kutufollow kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa Swahili Times. Kuna mambo mengi tumekuwa tukiyakosea muda wote huu bila hata kujua. Hivyo leo ni wakati wa kujua ni nini umekuwa ukifanya kimakosa wakati wote huu. Kutumia wakati mwingi kwenye maji ya moto sio nzuri kwako, kwa sababu huifanya ngozi kuwa kavu na kupasuka. Si hivyo tu, lakini kwa mujibu wa jarida la Allergy and Clinical Immunology, kuoga mara kwa mara kunaweza kusababisha matatizo makubwa ya ngozi kama vile eczema. Unachotakiwa kufanya ni kupunguza idadi ya siku unazooga, lakini kama huwezi kupitisha siku moja bila kuoga, basi unaweza ukaendelea na utaratibu wako wa kawaida. Matumizi ya microwave. Baada ya kuweka mlo wako kwenye microwave kwa dakika kadhaa, unaitoa tu na kugundua kuwa chakula cha pembeni kimepata joto, lakini cha katikati ni baridi kabisa. Hii ni kwa sababu mionzi inayozalishwa na microwave haisafiri mbali sana, na watu wengi hutatua tatizo hili kwa kuacha na kukoroga chakula chao mara kadhaa. Unachotakiwa kufanya ni kuacha shimo katikati ya chakula chako ili kuunda pete. Kwa njia hii, kila kitu kiko kwenye kingo na kupashwa haraka bila kuacha sehemu yenye ubaridi. Na ikiwa chakula kiko kwenye bakuli, chimba tu shimo kidogo katikati ili kiweze kujipasha chote kabisa. Je, umewahi kufikiria kutumia feni yako ya zamani kusaidia kupasha joto nyumbani kwako? Kwa kawaida, feni za dari hukimbia kinyume na mwendo wa saa wakati wa kiangazi. Kwa hivyo, pembe ya blade husukuma hewa chini kuelekea kwako. Hii husababisha athari ya upepo kwenye ngozi yako na kukufanya uhisi ubaridi. Lakini wakati wa majira ya baridi, kubadilisha mwelekeo wa feni na kupunguza kasi yake huchota hewa baridi na kusukuma chini hewa yenye joto ambayo huinuka hadi juu ya mwezi. Mabadiliko haya madogo yanaweza kukusaidia kuokoa kiasi cha asilimia 15 kwenye bili zako na itakupa hisia joto ya ndani kabisa. Vipi, unaweza kujaribisha hiyo pia? Kila mtu amekuwa na namna yake ya kulala. Ukijiuliza wewe huwa unalala vipi? Je, kulala kwako kuna kufanya kuwa comfortable? Namna ya kulala inaweza kukufanya uhisi uchovu na maumivu kidogo. Tambua kuwa kulala juu ya tumbo lako ni mbaya sana kwa mgongo wako. Kulala kifudifudi kama hii huongeza shinikizo kubwa kwenye uti wako wa mgongo, na isipokuwa kama umepata njia. Kupumua kupitia mto wako kunaweza kukupa maumivu kwenye shingo. Unapaswa kuweka mto chini ya hips na kurejesha asili yake. Ili kurejesha shinikizo, ikiwa unalala upande wa kulia, chakula chako cha jioni kinaweza kumeng'enywa dhidi ya mvuto unaozuia kuvunjika kwake na hata kusababisha kiungulia cha usiku wa manane. Ukiwa na hili akilini, unapaswa kujipindua na kulalia upande wako wa kushoto ili kupata usingizi mzuri zaidi na murua. Orodha hii ina mwendelezo mtazamaji, lakini kwa siku hii ya leo nitaishia hapa kutokana na muda wetu. Naitwa Doreen. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, lakini pia kushare kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kwa heri.